Karibu tena kwenye chaneli yetu Ajira Update, na kama hujabonyeza alama ya kengele, tunakuomba ubonyeze alama ya kengele na kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupokea taarifa kuhusiana na ajira mbalimbali. Mada ya leo tutaongelea kuhusiana na sifa za waombaji wa jeshi la polisi. Kama tunavyotambua kwamba JWTZ imetoa kazi, lakini kuna kigezo kimoja ambacho watu wengi sana watakosa kuandikishwa jeshini kisa hicho kigezo ambacho ni lazima uwe na cheti cha JKT. Ni moja ya kigezo ambacho imekiweka. Hivyo kama utakosa nafasi ya kuunganishwa jeshini ama kuandikishwa jeshini, subiri kidogo, kuna nafasi zinakuja za polisi. Hivyo sasa tunajuaje ama ni sifa gani ambazo mara nyingi sana polisi wanazihitaji? Kwa maana hiyo nisikilize kwa makini, kuna sifa takriban 20 ambazo tangazo lililopita la mwaka 2025 walitoa sifa 20 ambazo mtu ukizitimiza hizo unaweza ukaungana na jeshi la polisi. Nitaanza sifa moja hadi ya 20, nisikilize kwa umakini ili kama kuna sehemu utakuwa umepelea ujiongezee sasa hivi mapema kabla ya posti ya ajira za polisi hazijatoka. Ninaanza kama ifuatavyo. A. Awe ni raia wa Tanzania kwa kuzaliwa. B. Wazazi wake wawe raia wa Tanzania kwa kuzaliwa. C. Awe amehitimu kidato cha 4 au 6 kuanzia mwaka 2009 hadi 24. Sasa hivi nadhani itakuwa hadi 25 ajira zikitoka. D. Kwa waombaji wa kidato cha 4 na 6 pamoja na wenye astashahada wawe na umri kuanzia miaka 18 hadi 25. E. Kwa waombaji wa kidato cha 4 wawe na ufaulu wa daraja la kwanza mpaka la 4, yani division 1 hadi division 4. Kwa waombaji wenye ufaulu wa daraja la 4 division 4 wawe na ufaulu wa alama za point kuanzia 26 hadi 28. F. Kwa waombaji wa kidato cha 6 wawe na ufaulu wa daraja la kwanza mpaka daraja la 3, yani division 1 hadi division 3. G. Wahitimu wa shahada na stashahada wawe na umri kuanzia miaka 18 hadi 30. H. Wawe na urefu usiopungua futi 5 na nchi 8 kwa wanaume na futi 5 na nchi 4 kwa wanawake. I. Awe na kitambulisho cha NIDA au namba ya utambulisho kutoka mamlaka ya vitambulisho vya NIDA. J. Awe na uwezo wa kuongea lugha ya Kiswahili na Kiingereza kwa ufasaha. K. Awe na afya njema kimwili, kiakili iliyothibitishwa na daktari wa serikali. I. Awe hajaoa au kuolewa au kuwa na mtoto au watoto. M. Awe hajawahi kutumia dawa za kulevya za aina yoyote. N. Awe tayari kuhudhuria mafunzo ya awali ya taaluma ya polisi. O. Awe hajaajiliwa au hajawahi kuajiliwa na taasisi nyingine ya serikali. P. Awe tayari kufanya kazi za polisi mahali popote Tanzania. Q. Awe tayari kujigharamia katika hatua zote za usaili endapo ataitwa kwenye usaili. R. Asiwe na alama za kuchorwa mwilini, yani tattoo. S. Asiwe na kumbukumbu za uhalifu. T. Kwa waombaji wenye elimu ya kiwango cha shahada, yani NTA level 8, stashahada yani ATA level 6 na astashahada NTA level 5 au NVA level 3. Wanatakiwa wawe na fani zilizoainishwa kwenye tangazo.
Nadhani mmenisikiliza kwa umakini. Kama utakuwa umepelea baadhi ya sifa kwenye tangazo lililopita kuhusiana na polisi, basi tuzijazirishie ili tukamilishe sifa zote, na ikiwezekana nadhani haitachukua kama miezi 2, nadhani wanaweza katoa posti. Posti ikitoka tu nitawajuza, na nikiwajuza naomba tufanye application ama tutume maombi kwa wakati. Asante sana kwa kutusikiliza, asante sana kwa kutuchagua Ajira Update, kutuchagua Tuongee TV, na hii ndo habari ya mjini. Usisahau kucomment, usisahau kusubscribe. Asante.